Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Hana shida yeye na Faisal, yaliyopita yamepita. Ikitokea siku mkataba wa Faisal umemalizika Azam, kwa sababu taarifa zilizopo pia ni kijana amegoma kurejea mezani kwa ajili ya mazungumzo ya kuongeza mkataba na klabu ya Azam. Ikitokea nafasi hii hapa, Faisal ni free agent, nafasi ya kurejea Young Africans ipo?
Kwanza mimi ni kati ya mashabiki ambao sitaki upepo wa kishabiki uniendeshe. Mechi ya Azam na Young Africa nahisi mimi ndo shabiki pekee nilosifia goli la Faisal Toto. Kwa mimi Faisal ni mchezaji mzuri. Ainufaishi Ulaya, anufaishi Kenya, anainufaisha Tanzania tukija kwenye ngazi ya national team. Kwa mimi ikitokea ni free agent, Yanga wanamhitaji, mimi nitakuwa wa kwanza kumpokea kwa sababu anachokifanya sio video, tunaona live. Anazomewa, kuna wanaojaribu kumbeza, lakini yeye Faisal hakujibu mtandaoni, anakuja kukujibu kwenye pitch. Mimi natamani atoke katika ule, asiendeshwe na mfumo wa mashabiki. Tunaona hata juzi alivyofunga alikuja kushangilia ni kama vile huyu mtu anashangilia ana kitu moyoni kwenye nafsi yake, yani ana kitu.
Anapatika mbele yenu.
Kwamba mimi hasa wananibeza, lakini mbona kila mechi nacheka na nyavu. Kwa atoke kwenye huo mfumo wa kuendeshwa na hisia za mashabiki, aamue kufanya kazi. Ni mchezaji mzuri. Just imagine bosi ana shida na yeye, alafu kuna baadhi ya mashabiki wana shida naye. Ikiwa wewe shabiki, sijui niseme nini, lakini mimi nimeona engineer ametoa pia funzo. Yaani ile kauli kwa mtu mwenye akili ni funzo kwa mashabiki.
Lakini hakuishia hapo, alisema kwamba Faisal anamjua nje ndani, si ndio?
Okay.
Akasema kwenye swala uwanjani ni Faisal ambaye ni bora zaidi, ila nje kuna baadhi ya watu ambao wanamuongoza kwenye njia ambazo sizo.
Ndio hapo tukisema baadhi ya watu tunaanza kumwongelea mtu ambaye tuseme ni management ya Faisal. Kwa namna alivyoondoka Yanga, management yenye akili isingekubali hicho kitu. Na naamini Faisal angemaliza msimu ule. Tunamwongelea Faisal ambaye sasa hivi angekuwa anacheza nje ya CECAFA.
Okay.
Lakini management yake ni kweli. Management yenye akili usingekubali mtu aondoke kwa staili ile. Hakuna watu wanaokaa sehemu moja bila quarrels. Walipishana sawa, lakini wangekaa chini na kuongelea, nahisi angekuwa tu solved. Lakini management bila kuwaza kitu tunachokifanya kinamuaffect vipi. Na management yake ndio kwanza kumuaffect Faisal. Faisal angekuwa sio kuzomewa hivi leo. Lakini kutokana na maamuzi, namna ulivyoondoka, uliondoka vipi? Kwa hiyo kile kitu pia kinawauma mashabiki. Yaani umeondoka wakati ambao sisi tunakuhitaji, ni kweli. Faisal kaondoka ndo kawaka, na ndo kipindi ambacho Young Africa tulikuwa tunamhitaji.
Nafasi ya msemaji iliwekwa clear na Engineer Hersi kwamba afisa habari wa Young Africans ni Ally Kamwe. Nafasi ya Haji Manara anatafutiwa. Nafasi ipi ambayo ungetamani kuona Haji Manara anapewa?
Sijui wao wenyewe uongozi ndo wanajua. Ila kwa msemaji kubaki Ally Kamwe kwangu ni perfect. Tunaangalia ndani ya miaka miwili ambacho Ally Kamwe anachokifanya. Amefanya vitu vingi sana vya ubunifu. Manara alikuwa ni king wa ubunifu kwa miaka yake. Lakini kwa hii miaka ya Jens tunaenda na Ally Kamwe.
Okay.
Juzi wakati engineer alivyozungumza kwamba Manara ni mwanachama tu, si ndio? Aliposti tu picha,
Fanya.
Kaka emoji za asante.
akafanya tu emoji za hivi, si ndio? Sasa hivi ni masaa matatu amepita, ameposti aya moja ikisema kwamba inna Allaha ma'asabirina, si ndio? Hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri.
Kusubiri.
Sasa ukiangalia hii unahisi Manara ameipokea kwa uzuri au ameipokelea kwa ubaya?
Kila mtu anaweza kuiongelea nafsi yake, labda aite press na kuongelea hilo swala, lakini mimi siwezi kuongelea nafsi ya mtu.
Tumtarajie Manara ndani ya Yanga msimu huu?
Naiachia swala la uongozi.
Kuna jibu limekuja kichwani hapa nikajua why not.
Eh.
Kama ni mwanachama Young Africa ana vigezo vya kupewa nafasi ndani ya Young Africa, viongozi watafanya yao.
Mm.
Lakini kwa mimi kama tu mwanachama na shabiki, siwezi kuongelea swala la mwanachama mwenzangu. Siwezi.
Kwani mwanachama mwenzako?
Si mwanachama hai, sio mwanachama tu, mwanachama hai.
Kwani engineer akasemaje? Ni mwanachama hai na anafikiria kupewa nafasi, anatafutiwa kitengo cha kuweka.
Yaani wanamwangalia, sio kwamba anafikiria, wanamwangalizia sehemu ya yeye kuweza.
Si bado yupo under contract.
Sasa kama mtu ana mkataba, kwa nini tumjadili?
Yaani inawezekana hata wakati Manara anarudi bado engineer alikuwa hajui Manara atampachika sehemu gani.
Kwa sababu moja, msemaji na afisa habari alokuwepo amevaa viatu havimbani, anakula pilipili haimuwashi.
Mm.
Kwa nini asiwe na mawazo kwamba huyu mtu naye alikuwa ni mtu fulani?
Mhm.
Kwa adhabu yake inaisha na bado ana contract na sisi. Hata kama ni wewe, lazima utawaza namweka mahala gani?
Na nafasi ya Haji Manara kwenye mpira wetu regardless iwe Yanga au kwenye timu yoyote bado ipo.
Sijui ni kwa sababu miaka miwili alikuwa amepoa, ndio maana tunaona alichokuwa anakifanya nacho kimetulia. Lakini kati ya watu ambao walikuwa na hamasa kubwa sana kwenye mpira wa Tanzania na katika ubora wa ligi yetu kuwa mpaka namba 5, tunaongelea dabi ndo chanzo ya ligi yetu kuendelea kuwa bora. Tunaona maneno aliyokuwa akiyatumia kipindi yupo Simba ni maneno ambayo yalikuwa wanafanya mashabiki wa Simba kujiamini sana na kuipa Simba pia matokeo.
Mhm.
Kuna neno walitumianga, sijui ilikuwa ni dhidi ya Al Ahly. Yaani Al Ahly walikuja Tanzania wanaogopa.
Wida, sio ile Wida. Kuna ile kwa Wida,
Wainda exactly. Walikuja wakawa wanawaza. Na walikuja waliadhibiwa goli moja. Kwa miaka ya nyuma, kipindi kabla adhabu haijamkumba, tunaona kabisa ushawishi wake ulikuwa ni mkubwa sana na ulikuwa unaitika. Lakini kwa sasa hivi kizazi cha Jones tunaona tunaenda na kina Ahmed Ally, kina Ally Kamwe.
Ulienjoy utambulisho wa siku ya mwananchi?
Why not?
Kuna kitu kimoja ambacho simuoni kwenye huu mpango. Unajua kwa sababu gani? Wakati anafungua alizungumzia anakuja kupush ajenda mbili, si ndio? Ajenda ya kwanza ni kupush jezi, kitu ambacho hatukumuona.
Lakini jezi, na hapo hapo kwa ajenda ya kwanza, jezi msimu huu hamna mtu aliyoipush.
Ajenda ya pili,
Jezi imejipush yenyewe sokoni.
Ali si alikuwepo? Ali ndo alikuwepo pia.
Lakini pia Ally Kamwe
Kwa sababu alitoka Afrika Kusini kuja kwa ajili ya kupush jezi.
ni kuzirelease, lakini tunaziona kizuri chochote siku zote sokoni kinajiuza bwana.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo mimi jezi msimu huu ilikuwa majukumu yao kina Kamwe, kina Alwatan, kina Priva, ni jezi zizinduliwe.
Na Manara.
Na zikazinduliwa, lakini zimejiuza zenyewe sokoni.
Ajenda ya pili ni kupush mradi wa wanachama kukata kadi za wanachama, si ndio?
Yote anaotaka yeye kuyafanya anafanya Kamwe na amefit.
Kitu ambacho Kamwe ndo hapa juzi amekuja na mradi mwingine wa vijana.
Ndani ya siku mbili kwanza tuongelee huo mradi.
Ni almost zaidi ya watu kama 600.
Ametu surprise hata sisi mashabiki. Kwa sababu ili tawi lijulikane tawi, mshiriki baadhi ya mambo ya klabu, muwe na wanachama kuanzia 100. Within a 2 days akili ya kitengo iko cha habari tuseme wameweza kutengeneza matawi matatu.
Ambacho Manara hayupo.
Nawe upo.
Nikimaanisha ni watu 300. Mimi msinigombanishe huko, mimi sijui Manara yupo hawa yupo. Naongelea ambao wapo. Kamwe, kina Lwatan, kina Priva na Manara yupo sawa.
Manara naye yupo, kwani unamtoa?
Nataka niingie huko kwenye mfumo wenu, nimeingia. Na Manara naye yupo. Ndani ya siku mbili wameweza kutengeneza matawi matatu, nikiwa naongelea watu 300. Ni ubunifu mkubwa sana ambao kwa sisi hata mashabiki tulikuwa hatutegemea hicho kitu.
Nawe umo.
Ndio mimi sijavuka 30.
Okay.
Yeah.
Ushakata, ushalipia.
Tukutane kwenye yachi.
Imagine KERLYIN kwenye yachi.
Yaani itabidi niende na mkubwa njia.
Vinjunga vitakuwa vingi humo.
Vinjunga vya njia.